Ni kweli kama ambavyo wenzangu wamesema kwamba ukiwa nje na mkoa wa Kagera kuna mengi yanazungumzwa yanayoonyesha kwamba Kagera haiko hivyo ya wanavyoizungumzia. Hili ni kweli. Ukiwa nje Bukoba inavyozungumzwa ni kama Toronto. Ukija ni jukumu lako kujua ni Toronto au sio Toronto. Mzee Ngeza amezungumza hapa, lakini naamini pia Mzee Ngeza alikuwa anamaanisha kwamba yale yanayozungumzwa labda ambayo ni mabaya katika mkoa wa Kagera sio kweli kwamba yapo hivyo. Na mimi namuunga mkono kwamba sio kweli kwamba yapo hivyo. Lakini kikubwa, jambo moja, hata mtu akiingia hapa labda kama ni Muhaya, ni Mnyambo au ni nani, watu huwa wanasema huyu Muhaya huyu. Kwa nini wanasema huyu Muhaya huyu? Wanasema la kwanza ni watu wanaopenda kujidai. Lakini mimi naomba nikutoe wasiwasi Mheshimiwa Mwasa. Hawa watu wa hapa sio kwamba wanajidai, ila mara nyingi hupenda kujifafanua kwenye reality. Yaani haogopi kusema nimesoma kwenye level hii na nilikuwa Ulaya jana, hilo haogopi. Sasa anayeambiwa kwa kuwa hana hayo ndio anaanza kusema huyu anajidai. Unaweza kukutana na mwanafunzi akasema mimi ni bwana na GPA ya 4.3 kwenye elimu yangu. Lakini mtu mwingine anayeambiwa akasema ah, kwani umeulizwa? Lakini ukimnyemelea yeye utakuta na GPA ya 1.9. Kwa maana yake ni kwamba hawa sifa yao kubwa ni kujielezea bila uongo kwa ile sifa walionayo. Ushauri wangu, msipoteze hiyo brand. Live your brand. Ishini hivyo hivyo. Labda niwaulize swali leo, tukisema Mchaga ana sifa gani? Tukisema huyu Mchaga huyu ana sifa gani? Tukisema huyu Muhehe huyu ana sifa gani? Sijui mnaelewa mpaka hapo? Hizo ndio brand ambazo tunazo. Sasa msibadilishe hizo brand kwa sababu dunia huwa inazunguka, na katika kuzunguka ukipoteza hicho kipaji ulichonacho, ipo siku dunia itakuwa inahitaji anayejipambanua vizuri, na ikaonekana hakuna kwenye kundi zima kwa sababu wote mmeficha tabia hiyo. Kwa hiyo live your brand. Kwa nikutoe wasiwasi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba ukikutana na hiyo hali, basi usidhani kwamba watu hawa wanajidai, ni kwamba anajaribu kujielezea katika kufit reality na truth ya yeye ni nani. Jambo jingine ni kuhusiana na sasa huu ukweli mwingine. Ukiwa nje unaweza kufikiri Bukoba imedevelop sana. Sasa hili utaendelea kulishughulikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini kwangu mimi wananchi walionesha umoja wa kiasi cha juu sana, na wengi walikuwa mpaka wananiambia kwamba hatukukuelewa, lakini sasa tumeanza kukuelewa. Na mimi nachokiacha kutoka kwenu, ili mji huu uweze kubadilika tena na tena na tena, tushikamane. Tushikamane, tujue kabisa kwamba hakuna mgeni atakayekuja kutransform mkoa wetu wa Kagera.